Ulishawahi kujiuliza kwa nini hedhi yako inakuwa na mabonge sana? Kwa nini hedhi yako inakuwa na maumivu makali? Kuna vitu vitatu vinaweza kuashiria kwa kutoka kwa hedhi yako ikiwa na maumivu makali au mabonge. Jambo la kwanza ni tatizo la endometriosis ama tishu kukua nje ya mlango wa kizazi, huwa zinasababisha maumivu makali sana. Lakini vile vile jambo la pili ni pamoja na dalili ya kuwa na uvimbe kwenye kizazi ama kwenye mji wa mimba, huwa inasababisha maumivu makali sana. Jambo la tatu ni chango la uzazi. Unapokuwa na chango la uzazi, kuna uwezekano wa kupata HEDHI MABONGE au maumivu makali sana. Sasa kwa wale ambao unasikiliza video hii, inawezekana umekuwa ukipata maumivu ya mara kwa mara, hedhi mabonge, lakini vile vile haushiki ujauzito. Basi fahamu kuwa inawezekana una changamoto mojawapo kati ya hizi changamoto tatu ambazo nimezitaja hapo. Cha kufanya, kafanya vipimo vya uvimbe kwenye kizazi, lakini vile vile kacheki mirija yako ya uzazi pamoja na ovari zako kama kuna usalama, ili kuweza kupata tiba ya moja kwa moja kuondokana na hizo changamoto.